Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani, najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme ah, kona wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, Polepole za tunafanyeje leo, unataka kusema nini? Tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye mwafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua, mama yangu.